Usikii sasa mazee, uko hivyo pande za Embu, kuna village fulani inaitwa Kameu. Amini usiamini, ase wameamka wakapatana na mili mbili kwa njia kama zimegenya. Hapo na hapo mazee, si ni waite chief, waite authorities bana wakuje kujua, mazee rada ni namna gani. Na hata kabla tuendelee, una vile hizi mili mbili zimepatikana, vile tunabonga saa hizi, hiyo mtaa ya Embu Kameu kuna curfew inaendelea. Sasa vile chief amekuja ni waanze kuidentify a vijana wawili ni wezi ama a vijana wawili ni victims of kukua sasa hao ndio wenye walikuwa wanaibiwa. Sasa ile time wako tu pale wakiulizananga, ai, na hawa vijana mnaweza kuwa mnawajua. Oh, hata before tuende mbali, hiyo area inaitwa Kamiu ni wanafunzi wanaishi, so hawa most likely ni wanafunzi. So watu wanaulizana, ah, mnaweza kuwa mnawajua? Ai, hapana, hawa ni wezi ama ndio walikuwa wanaibiwa? Ai, ai, ai. Sasa watu wakiulizananga hizo vitu zote, as pia authorities zingine zinakuja ndio zibebe mwili, unanipata? Msee fulani wa boda akakuja aitwa Maina. Ubazenga akaanza kusema zile za usikii sasa mazee, jana kuna mtaa fulani yenye kulikuwa kunaibiwa, hii area tu yetu kulikuwa kunaibiwa. Na sasa yeye kulingana naye sasa anasema that vijana wawili walikuanga wamepigwa. Sasa yeye kitu ajui sasa huyu Maina ni ati already asha confirm that ni wagondi, unanipata? Sasa yeye kitu yenye hajui ni hao walipigwa na mob justice ama walipigwa na wezi wenzao wakati wenye walidisagree maybe kwa kitu ama walikuwa wanataka kuwaacha, but either sasa ni mwili chukuliwe mazee moja kwa moja mpaka Embu Level 5 Hospital. Sasa unajua kwa hivyo ndio bana itapigwa shughuli za autopsy ama ndio postmortem, alafu kidogo kidogo tutajua ni namna gani mazee, ni nini ndio yenye ilifanyikia huyu bazenga ama bazenga wawili. Lakini sasa saa hizi the general public wanaambiwa mazee that wajitokeze wakam kubonga kama kuna anything yenye wanaweza kuwa wanajua yenye inaweza saidia kwa hizi investigation, juu of course lazima investigation zipigwe, atokelezee mazee abonge ndio mazee julikane ni namna gani. Otherwise kama wewe uko huko hivyo pande za Kamiu Village kutoka 9 PM mpaka 6 AM, unanipata? Ujue ukipatikana ukizurura, na useme huku unajua, ukipatikana ukizurura wewe utaushakuwa kama suspect. Uanga ni mbaya. Curfew, curfew.